Na bila shaka mpenzi mtazamaji, ni swala la uhaba wa maji katika kaunti ya Kiambu ambapo wakazi wamejitokeza ili kuhakikisha wanaweza kusafisha mto ili maji yaweze kutiririka na kuwafikia wakazi kwa urahisi. Na tukiachana hayo ni kwamba huku wanafunzi wa kidato cha kwanza wakiripoti shuleni, Magdalen Seleina kutoka Bissil kaunti ya Kajiado amesalia nyumbani kufuatia ukosefu wa karo. Seleina alizoa alama 316 kwenye mtihani wa KCPE mwaka jana, ila hatuweza kuripoti katika shule ya wasichana ya Kimana. Idadi kubwa ya wanafunzi bado haijaripoti katika kidato cha kwanza na Magdalen Seleina ni mmoja wao. Wazazi wake Seleina wamekosa fedha za kumpeleka Seleina katika shule ya upili, hali ambayo huenda ikazima ndoto ya Seleina kielimu.
Nilikuwa nachota maji. Kitu ilifanya nichote maji nilikuwa tunalala njaa na mamangu ako na mtoto mdogo, si inabidi nichote ili niweze hata angalau tupate chakula. Na sasa hivi hata sijui kama yani ndo kama imeishia hapa shule tena, sijui kama naenda.
Babake Seleina alipoteza utajiri wake kufuatia ukame ambao umeangamiza mifugo yote na kudhalilisha familia nzima kifedha.
Sasa imekuwa changamoto kwa sababu ng'ombe zote zimekufa na mbuzi. Sasa sina hata pesa, sina pesa kumsomesha mtoto.
Hata kumsaidia mtoto asome. So masomo ndio fungo, masomo ndio kila kitu.
Lakini tegemeo langu ni nyinyi well wishers na serikali. Ninaomba tu mnisaidie ili niweze kutimiza ndoto yangu. Nilikuwa natamani nikuwa mkubwa nikuwe daktari ili niweze kusaidia na Wakenya pia.
Kulingana na familia ya karibu, familia hii inapitia hali ngumu kimawazo, kwani imebaki hoi huku kiangazi kikizidi kuathiri familia mbalimbali.
Ni washirika wangu na kweli wako na mahitaji, ni watu ambao wamesumbuka sana katika maisha yao, sana sana kwa sababu ya wakati huu wa kiangazi ambayo imetokea. Wamepoteza ng'ombe. Huyu mzee alikuwa na ng'ombe zaidi ya 200, lakini zilikufa zote kwa sababu ya kiangazi. Na mzee ameanza kuona ng'ombe zimeisha, akaanza kushikwa na depression, na kabisa unaona kwamba akili yake haiendi vizuri kwa sababu ya akikumbuka ng'ombe. Tumekuwa tukiwashauri, tukimshauri, tukimuongelesha, ndiposa maana nilikuwa naona kabisa ni mtu anafanya maamuzi ambayo hayafai. Hata mtoto mwenyewe amekuwa na shida, halali kwa sababu ya akiona watoto wengine wameenda shule, yeye hajaenda shule, halali mpaka anasumbuka mawazo kabisa.
Ndoto ya Seleina ni kuwa daktari.